Kaka Robi. Kaka Robi. Vipi?
Salama.
Yaani siku jinsi zinavyokwenda na hali yako inabadilika sana. Pole sana kaka yangu. Na ni matatizo gani ambayo yanakufanya mpaka unakuwa hivyo?
Luka, hakuna tatizo lolote mdogo wangu. Na imani ningekuwa na shida nisingesita kabisa kujulisha. Ni hali tu haipo sawa.
Kaka Robi, wewe sio mgeni kwangu. Na siku zote napenda kuwa msiri wa mambo yako. Lakini kitu ambacho nataka kuambia kaka Robi, yule mwanamke maisha yako anataka kuyaweka hatarini. Ninavyokuona sioni kama panabaki hata siku ngapi hivi wewe utakuja kuwa chizi kabisa. Kwa nini usikae chini kufikiria? Kamata maamuzi kama mwanaume. Achana na yule mwanamke, hakufai.
Luka, nilifikiria mtu wa kuniweka moyo katika hichi kipindi ni wewe mwenyewe.
Mimi siwezi kukusapoti kwa hili na wala siwezi nikakuweka moyo, kwa sababu ninavyokujua na ushujaa wako, yule mwanamke hawezi kukufanya kawa hivyo. Hesabu ni mangapi yule mwanamke ameshakufanyia? Ameshakusaliti kwanza. Unataka uwe mtu wa aina gani? Tambua kitu kimoja kaka Robi, hakuna mwanamke mzuri ameshapatikana kwenye hii dunia. Wote unaowaona hapa ni wazuri. Ni moyo wako tu kuchagua nani unayempenda, ni nani ambao unatakiwa kuwa naye. Hapana yule mwanamke. Mmeanza hivi mkiwa wapenzi, niambie, akiwa mke wako ndani itakuwaje?
Sawa mdogo wangu, nimekusikia vizuri sana na nitakwenda kubadilika na kufanya unachokitaka. Ni moyo wa upendo ndio ulisababisha hivi niwe kama kichaa kwa Vero, na muda mwingine hisia inasababisha tunafanya mambo ambayo yapo nje kabisa na uwezo wetu. Nakwenda kubadilika.
Asante sana kaka, nafurahi sana kusikia hivyo, na imani nakwenda kumuona Robi mpya wa zamani.
Asante.
Naendelea na kazi basi mimi, lakini uwe makini.
Karibu mume wangu.
Asante.
Naona umekuja na mgeni, ila mpaka sasa hivi sijaweza kumfahamu.
Mbona haraka sana? Huyu ni mgeni. Atakaa hapa nyumbani siku mbili tatu.
Hivi unajua nataka kunifurahisha? Maana usinipe kizunguzungu cha maswali, naomba unieleweshe nipate kuelewa huyu mwanamke anafuata nini kwenye nyumba yangu. Maana shahidi mwaminifu siku zote atasema ukweli, ila shahidi wa uongo pumzi zake ni za uongo. Basi naomba unieleweshe.
Mimi ni shahidi wa ukweli kwako. Na ukiongea hivyo unamaanisha nini?
Ninachokimaanisha ni hivi, yule mwanamke umemchukua, umemleta ndani ya nyumba yangu, simfahamu anatoka wapi. Hukuweza kunishirikisha, maana kila kitu ambacho waga tunakifanya katika hii nyumba lazima tuweze kushirikiana. Ile sasa hivi unafanya mambo yako binafsi tu bila mimi kunishirikisha.
Mke wangu, usipaze sauti kiasi hicho. Wewe tuna mgeni. Na kwa nini una paniki?
Mume wangu, hivi unaona kama hili mimi naweza nikalifumbia macho kweli? Unachukua mwanamke huko sijui unamtoa wapi. Mwisho wa siku nije nijikute kumbe huyu ni mke mwenza kwangu mimi.
Huko mimi sipo.
Mwanamke huyu mimi simuhitaji.
Oh, mke wangu. Sikiliza nikwambie. Ukitizama ule mwanamke na umri wake, anafaa kuwa mwanamke wangu mimi.
Kwani yule ana kasoro gani ili asiwe mke wako? Aidha yule ana mapungufu gani ili asiwe kuwa mke wako?
Nakuomba unisikilize. Huyu mwanamke nimemkuta porini. Moyo wangu ulishindwa kujizuia. Singeweza kumwacha porini. Alikuwa ni mgonjwa sana anatetemeka. Usimuoni hivyo. Ni kwa sababu amepata kanafuu tu.
Hivi kipi ambacho kilichoweza kukushinda wewe kuja kunichukua mimi tuende pamoja nione hali yake, baada ya hapo ndo tumchukue tumlete hapa, ili umechukua maamuzi yako mwenyewe binafsi. Yaani mimi sasa hivi hunishirikishi kitu katika hii nyumba yako eti.
Sawa. Najua nimefanya kosa kwako. Lakini kwa kumsaidia huyu mwanamke ni sawa sawa nasaidia ndugu yako, aiza ndugu yangu mimi. Hivi ukikutana mdogo yako yuko kwenye hiyo hali, hauwezi kumsaidia wewe, aiza mdogo yangu mimi.
Mimi sijakataa kutoa msaada. Ila ni lazima kwanza ungekuja tukaongea mimi na wewe tukaweza kuyapanga. Maana unajua mimi na wewe kile kitu ambacho tunachokifanya katika hii nyumba lazima tuweze kuambizana.
Sawa, najua kama tunashirikishana kwa mambo mengi sana. Sawa mke wangu, lakini usikasiriki kiasi hicho. Kapokee kwanza mgeni, umwandalie atakauji.
Ina maana sasa hivi mimi nimeshakuwa mfanyakazi wake. Ila mimi sijapenda. Mimi nilikuwa nimeshaandaa maharage asubuhi hivi baadaye atakula.
Basi mpokee basi.
Ila sirudi hilo kosa.
Sawa, nimekuelewa.
Sawa.
Robi.
Aha.
Niaje?
Salama.
Vipi?
Safi, ndio unaenda shambani?
Ya, muda umeshafika. Vipi, Luka yuko wapi?
Luka. Luka.
Mambo hapo. Oh. Gani? Ndio amefika. Ngoja nikalete jembe.
Mimi naona leo kama sitaenda.
Kwa nini kaka?
Nakuja, nakuja. Wenzetu bana.
Ni kama siko sawa.
Sawa, lakini japokuwa hali yako ni mbaya, lakini tukao ujikaze ili tuende kumalizia. Unajua panabaki tu nani upande mdogo sana ili tumalize kazi.
Nilikuwa na hiyo kabisa akili ya kusema kwamba nitaenda kazini leo. Lakini nilivyoamka kama kichwa kinazidi kuniuma.
Basi twende.
Basi peleka jembe.
Na kwako.
Veru niaje?
Salama, vipi na wewe?
Mimi niko poa, namshukuru Mwenyezi Mungu, labda tu sijui hali yako.
Kama jinsi unavyoniona mimi niko sawa, naendelea poa.
Na vipi kuhusu Robi, anaendeleaje?
Ho. Achana habari za Robi.
Najua huwezi kuniambia habari zake kwa sababu hakuna mawasiliano mazuri kati yenu nyinyi wawili.
Na kama ulijua kama siwezi nikakujibu, kwa nini umeniuliza?
Na ndio maana nilitaka tuyaongee tujue jinsi gani ya kuyatatua haya mambo yaishi.
Inaonekana wewe ndio mhusika unaweza kutatua matatizo ya watu. Ha?
Sijamaanisha hivyo.
Kumbe
Elewa kwamba Robi ni mwanaume mwenzangu. Alafu isitoshi mitihani ambayo anayoipitia Robi, vile vile tena mimi naweza nikaipitia ndani.
Alimasi, mtu asiye na maana huchimba madhara. Katika kinywa chake mna moto teketezao. Kama jinsi nilivyokuambia, sihitaji mahusiano tena ya Robi.
Vero, acha kuruhusu roho tamanifu utawale moyo wako. Tambua kwamba wanaume wote mpango wao ni mmoja ila malengo tofauti. Okay. Unaweza kumwacha Robi ukamfuata Steve. Ila tambua kwamba Steve hawezi akakuheshimu kama jinsi Robi angekuheshimu, bali atakukamata kama malaya vile.
Hivi wewe umetumwa au umepewa pesa ili uje kuchanganya akili yangu? Sikiliza nikwambie, atetea mtukuu ni tangauko bure. Nimeamua ni hivyo hivyo, na usiwe nimekupatia muda wa kuongea na mimi ukajiona jembe. Acha kwanza kunipeleka pumzi, niache niheme, mshenzi mkubwa wewe. Hey, kero.
Doni, ninavyomuona kaka Robi, hakika anateseka sana kwa sababu ya mapenzi. Hadi sitamani kuingia hata kwenye mahusiano.
Wewe unaongea hivyo kwa sababu hujawahi kupenda. Laiti ungekuwa umeshawahi kupenda na ukajua nini maumivu ya mapenzi, usingeliongea hivyo. Duniani tupo tofauti. Unaweza kumpenda mtu alafu yeye akashindwa kuwa na hisia na wewe.
Hata kama kaka Robi ninavyomjua na ujasiri wake wote, siamini kama mapenzi yanaweza kumpiga pigo kama hili. Hadi sitamani kuingia hata kwenye mahusiano. Hadi najiuliza mapenzi ni nini?
Mapenzi ni hisia iliyopo kati ya jinsia mbili tofauti. Mmoja akishindwa kumpenda mwingine, hapo ndipo maumivu makali yanatokea, kama unavyomuona pale kaka Robi.
Sidhani kama kaka Robi anaweza kushindwa na hilo. Inaonekana hili ni pigo kubwa lililopigwa kakaangu. Hadi namuonea huruma.
Hali kama hizi mara nyingi hutokea wanaume wenye upendo wa kweli. Kwenye hii dunia ukimpata mtu anayekupenda kweli, utaiona dunia tamu. Lakini pindi utakapompenda mtu asiyekupenda, utaiona chungu.
Pole kwa kaka Robi. Hadi nasikia nguvu zinaniishia. Mimi nakaa hapo, ukimaliza utaniambia tuondoke.
Salama.
Abe.
Habari yako?
Mzuri, karibu.
Asante. Naona umekaa unapunga upepo.
Ndiyo, karibu.
Asante. Salama, inakuwaje?
Fresh tu Robi. Ah, Robi, pole sana kabisa. Siamini alichokifanya Vero.
Salama. Unajua alichokifanya Vero sio kibaya, kwa sababu ukitazama kwa namna moja ni kwamba ndicho ambacho moyo wake unachokitaka. Kwa hiyo sioni kama ni kosa.
Hapana Robi, mimi sijapenda hata kidogo, kwa sababu Vero alichokifanya, kuna wanawake wengi wanaotafuta hii nafasi wanaikosa. Kwa nini lakini yeye anaichezea hii nafasi?
Salama, siku zote thamani ya mtu unajua pale ambapo yuko mbali nawe, lakini akiwa karibu yako unamchukulia kawaida. Labda mimi sio wa kwake, laiti ningelikuwa mimi ni wa Vero, na imani kabisa mimi na Vero tungelikuwa tuko pamoja hadi sasa hivi. Acha aende kwa anayempenda, labda ndipo atapopata pale sehemu tulivu na nzuri, labda kwenye maisha ya mapenzi yake.
Robi, mimi namjua sana Vero. Vero ni rafiki yangu. Unapozungumza hivyo, najua unaumia sana. Kule anapokwenda Vero hatakuwa salama. Ni hisia tu zinazomdanganya, ndio maana anafanya hivyo.
Salama, nikisema sina maumivu nitakuwa nakuongopea. Ni kweli nina maumivu makubwa, lakini muda mwingine inabidi kukubaliana na matokeo. Unajua kuna wakati maisha yanakupa matokeo mazuri na kuna muda mwingine maisha yanakupatia matokeo mabaya, lakini ni kujua tu namna gani ya kuweza kuishi. Na kitu kingine, Vero yupo sahihi kabisa, kwa sababu kitu ambacho kinachosababisha sisi tunapenda ni hisia, na hisia zake kama zimempeleka kumpenda Steve, mimi naona yuko sawa. Kikubwa mimi na wewe ni kumwombea Vero katika mapenzi yao. Mungu awasaidie waweze kufikia kile wanachokitaka.
Hayo unayoongea Robi yanatoka moyoni mwako na una uhakika nayo? Robi, na pole sana tena mara ya pili. Nitaikaa na Vero, nitazungumza naye nijue namna gani nitakusaidia. Najua sana unavyoumia.
Mimi naona wala usijisumbue, kwa sababu Vero ni mtu mzima, na kabla ya kufanya hili jambo nina imani alikaa na kufikiria. Salama, acha mimi nikuache. Kwa Vero usijisumbue, huenda wa kwangu yupo njiani.
Hapana Robi, najua kule Vero anapokwenda anaenda ni kuhangaika tu. Vero najua mwisho wa siku atarudia kwako. Ndio maana nimekwambia nitaikaa naye nizungumze naye mawili matatu, nitakujuza usijali, na atarudia.
Hongera sana kwako, kwa sababu mwanaume ambaye atakuwa na wewe atajivunia kwa akili ulionayo, lakini sio Vero. Potezea hilo.
Robi, asante, karibu tena.
Haya, salama.
Haya.
Karibu.
Asante.
Dada, mimi naenda ndani. Karibu.
Asante, asante. Afu Piskali mdogo wako.
Ina maana ule umfahamu wewe? Au ndo unajizima data tu?
Simfahamu mimi.
Kwanza afadhali jinsi ulivyoweza kuja. Maana mume wangu tulivyoongea ameniambia kuwa mwanamke amemwokota.
Ah, yule mwanamke
Yule mwanamke mume wangu ameniambia kuwa amemwokota. Sijui kuna ukweli wote hapo.
ndio amemogota kilikuwa ni majira ya usiku hivi, na alikuwa kwenye hali isiyokuwa nzuri.
Mume wangu ameniambia hata amemwokota akiwa amelala. Si eti?
Ndio, ilikuwa ni majira ya usiku na alikuwa anatetemeka tetemeka hivi, hali yake ilikuwa sio nzuri kabisa.
Yaani ina maana mimi mnanichezea mchezo eti? Mume wangu nimuulize haya anijibu mengine. Na wewe nikuulize hayo niletee mengine. Nimeshawaelewa. Ina maana sasa hivi mume wangu huyu mwanamke ambaye ameniletea katika nyumba yangu ni mchepuko wake eti?
Ah, shemo, sio hivyo.
Maana majibu yangu wewe unatoa majibu ambayo yako tofauti sana na maswali ambayo mume wangu ameweza kuniletea katika nyumba yangu.
Nimeshaelewa kile mchezo wenu wote.
Shemu. Ilikuwa ni majira ya usiku na asingelimwacha kwenye hali ile. Ilimbidi tu amchukue na amlete. Lakini shemu, kwa ile pisi kweli ningependelea hata unifanyizie hata mambo kidogo. So unajua mimi mwenyewe niko single. Nakuwa natamani pia niitwe hata baby, honey, kama vile mnavyoitana na Mr. Bonki vile.
Bwana, nimeshakuelewa, naomba uondoke.
Basi utamwambia Bonki nimekuwa hapa.
Nimeshakusikia bwana, naomba simama uondoke.
Haya. Tamsalimu Bonki.
Bwana Steve, unajua mimi nikuja hapa kukuona ni kwa sababu ya jambo moja tu, na ninaamini kwamba hakuna lolote ambalo naweza nikabadilisha, na muda mwingine siwezi kupambania jambo ambalo, kwa sababu jambo ambalo limeshatokea, hata nipambane kwa kiasi gani, kamwe siwezi nikalirudisha, kwa sababu mapenzi siku hizi yamekuwa kama fashion ya mjini. Kile itakayotoka basi unaendana nalo. Sintokuwa na mengi ya kuongea, lakini najua Vero alichokifanya hajakosea, lakini nitakachokuomba sije ukamfanya Vero akaja kujutia maamuzi yake kwako.
Robi, unajua muda mwingine kwenye maisha hatuhitaji kulalamika kwa sababu tutaonekana tumeshindwa. Na kitu kimoja ujue kwenye haya mapenzi, kama hujaelewa unaweza ukafikiria kwamba ni maigizo yanayoigizwa kwenye jukwaa la kuigiza, hivyo kujikuta unajiona kama vile mwigizaji ambao unacheza role ambayo haikufai kuigiza. Kitu kimoja ambacho hatujui ni kwamba maamuzi ya Vero siwezi nikamlaumu sana, kwa sababu hata mimi mwenyewe sijui ilikuwa kuwaje, kwa sababu nimejikuta niko ndani ya hayo mambo na kwa kweli nikatokea kumpenda Vero. Lakini pia sijui kwamba uliweza kumpa kile ambacho alikuwa anakihitaji kutoka kwako mpaka akuja kukitafuta huko nje.
Ndugu yangu, kwenye karne hii mwanamke ni sawa nyumba ya kupanga. Ikiwa una ukosefu kidogo wa hela, basi tutawachia wengine wapangaji ili waweze kuchukua nafasi. Labda alichokikosa kwangu ni hicho ninachokuambia, kwa sababu ikiwa ni upendo, Vero ameshuhudia upendo wangu wa kweli kwake. Ikiwa anataka kujaliwa, basi nimemjali kwa kiasi kikubwa ambacho sidhani kama atakuja kumpata mwanaume mwingine, labda wewe tu.
Ndugu yangu, kwanza pole kwa yote, lakini kitu kimoja ambacho naweza nikakwambia ni kwamba kipindi unachokipitia, hata mimi mwenyewe na muda mdogo nimetoka kwenye kipindi hicho hicho. Huwezi amini, mwanamke ambaye nilitarajia kumuoa sasa hivi ni mali ya wengine. Lakini mpaka hapo labda siwezi nikahisi mapigo ya moyo wako wakati umesimama mbele yangu. Lakini pia najifikiria kwamba kwenye kichwa chako unafikiria nini ili mimi nijue nakusaidiaje.
Nakuelewa sana, lakini kumbuka siku zote mwanaume mjinga huwa anajivunia wanawake wengi aliowavua nguo, lakini mwanaume jasiri huwa anajivunia wanawake aliowavua vazi la ujinga alafu akawavisha maarifa. Mimi naamini wewe ni mmojawapo kwa wale wanaume ambao ni jasiri. Utakwenda kumheshimisha Vero. Acha niamini hilo. Na ujue kitu, ni kweli nampenda Vero na kweli napitia kwenye kipindi kigumu, lakini siamini kwamba kwako naweza nikapata msaada tosha. Acha nisimame kama mimi, yatapita tu na nitaanza maisha mapya. Lengo kubwa zaidi, Steve, Vero ni mtu ambaye anapenda sana kujaliwa, alafu na umpe heshima na kumthaminisha mbele ya watu.